Bali leo nakuletea Proverbs, methali za Kiingereza kwa Kiswahili. Methali zipo aina nyingi sana. Ziko methali za love, ziko methali za psychology, lakini leo nakuletea methali ambazo mara nyingi huwa tunazizungumza sisi kwa Kiswahili, lakini nakuletea kwa lugha ya Kiingereza. Kwa maana nakuletea kwa Kiswahili na Kiingereza. Ni muhimu sana kuzifahamu kwa sababu wakati mwingine pindi tunataka kuzungumza lugha ya Kiingereza huwa tunapenda kuzitumia. Sasa kama unataka kuzitumia ndani ya lugha ya Kiingereza unatakiwa pia uzifahamu. Kama huwezi kuzifahamu itakuwa ngumu sana jinsi ya kuzitumia. Twende nami tuangalie jinsi gani zinavyokwenda. Tunaanza kuangalia methali ya kwanza ambayo inasema haba na haba hujaza kibaba. Kwa Kiswahili tunasema haba na haba hujaza kibaba. Kwa Kiingereza tunasema little by little fills up the measure. Little by little fills up the measure. Little by little fills up the measure. Nadhani utakuwa umenielewa. Tunakuja methali namba 2. Damu ni nzito kuliko maji. Damu ni nzito kuliko maji. Blood is thicker than water. Blood is thicker than water. Blood is thicker than water. Nadhani utakuwa umenielewa. Tunakuja namba 3. Namba 3 inasema shukrani ya punda ni mateke. Shukrani ya punda ni mateke. The gratitude of a donkey is a kick. The gratitude of a donkey is a kick. The gratitude of a donkey is a kick. Nadhani utakuwa umenielewa. Tunakuja methali ya 4. Methali ya 4. Ahadi ni deni. Ahadi ni deni. A promise is a debt. A promise is a debt. Okay, nadhani utakuwa umenielewa. A promise is a debt. Tunakuja namba 5. Ulimi hauna mfupa. Ulimi hauna mfupa. The tongue has no bone. The tongue has no bone. The tongue has no bone. Nadhani utakuwa umenielewa. Tunakuja namba 6. Macho hayana pazia. Macho hayana pazia. The eyes have no curtains. The eyes have no curtains. The eyes have no curtains. Macho hayana pazia. Tunakuja namba 7. Sikio la kufa halisikii dawa. Sikio la kufa halisikii dawa. A deaf ear will not be cured with medicine. A deaf ear will not be cured with medicine. A deaf ear will not be cured with medicine. Nadhani utakuwa umenielewa. Tunakuja namba 8. Namba 8, kulea mimba si kazi, kazi kulea mwana. Kulea mimba si kazi, kazi kulea mwana. It's not hard to nurse a pregnancy, but it is hard to bring up a child. Narudia. It's not hard to nurse a pregnancy, but it is hard to bring up a child. Narudia. It's not hard to nurse a pregnancy, but it is hard to bring up a child. Nadhani utakuwa umenielewa. Tunakuja methali ya namba 9. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. As you bring up a child, as you bring up the child, so he au she will be. Unaweza ukatumia mojawapo hapo kusema as you bring up a child so he will be, au as you bring up a child so she will be. Kwa hiyo inategemea mtoto gani anazungumziwa. Kwa mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. As you bring up a child so he will be, au as you bring up a child so she will be. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Tunakuja namba 10. Milima haikutani lakini binadamu hukutana. Milima haikutani lakini binadamu hukutana. Mountains do not meet but people meet each other. Mountains do not meet but people meet each other. Mountains do not meet but people meet each other. Nadhani utakuwa umenielewa. Tunakuja namba 11. 11 inasema maji yakimwagika hayazoleki. Maji yakimwagika hayazoleki. Maji yakimwagika hayazoleki. Don't cry over spilt milk. If water is spilt, it cannot be gathered up. Sikiliza vizuri. Don't cry over spilt milk. If water is spilt, it cannot be gathered up. Nadhani utakuwa umenielewa. Maji yakimwagika hayazoleki. Don't cry over spilt milk. Unaweza ukatumia hivyo. If water is spilt, it cannot be gathered up. Maji yakimwagika hayazoleki. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa maana hapo unaweza ukatumia mojawapo hapo, kwa mfano don't cry over spilt milk, ikabaki kuwa na maana hiyo, au kasema if water is spilt it cannot be gathered up. Maji yakimwagika hayazoleki. Kwa hiyo don't cry over spilt milk inatosha tu kusema hivyo. If water is spilt it cannot be gathered up. Maji yakimwagika hayazoleki. Tunakuja msemo wa namba 12, methali namba 12, kuishi kwingi kuona mengi. To live long is to see much. Kuishi kwingi kuona mengi. To live long is to see much. To live long is to see much. Nadhani utakuwa umenielewa. Tunakuja namba 13. Namba 13 nasema kidole kimoja hakivunji chawa. Kidole kimoja hakivunji chawa. One finger cannot kill a louse. One finger cannot kill a louse. One finger cannot kill a louse. Nadhani utakuwa umenielewa. Kidole kimoja hakivunji chawa. Tunakwenda namba 14. Jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. A matter of which you are ignorant is like a dark night. A matter of which you are ignorant is like a dark night. Narudia. A matter of which you are ignorant is like a dark night. A matter of which you are ignorant is like a dark night. Nadhani umenielewa. Jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Tunakwenda namba 15. Penye nia pana njia. Penye nia pana njia. Penye nia pana njia. Where there is a will, there is a way. Where there is a will, there is a way. Where there is a will, there is a way. Penye nia pana njia. Where there is a will, there is a way.
Where there is a will, there is a way. Nadhani utakuwa umenielewa namba 15. Tutakuja namba 16. Penye wengi hapaharibiki neno. Penye wengi hapaharibiki neno. Where there is a gathering of people, nothing goes bad. Where there is a gathering of people, nothing goes bad. Narudia, where there is a gathering of people, nothing goes bad. Where there is a gathering of people, nothing goes bad. Nadhani utakuwa umenielewa. Tunakwenda namba 17. Sikio halilali njaa. Sikio halilali njaa. An ear does not go to sleep hungry. Sikio halilali njaa. An ear does not go to sleep hungry. Okay. An ear does not go to sleep hungry. Sikio halilali njaa. Tamaa mbele, mauti nyuma. Tamaa mbele, mauti nyuma. Tamaa mbele, mauti nyuma. Desire first, death afterwards. Desire first, death afterwards. Narudia, desire first, death afterwards. Tamaa mbele, mauti nyuma. Desire first, death afterwards. Nadhani utakuwa umenielewa. Tamaa mbele, mauti nyuma. Desire first, death afterwards. Hiyo ni namba 18. Tunakuja namba 19. Polepole ndiyo mwendo. Polepole ndiyo mwendo. Unaweza kusema kwa aina zifuatazo. Slowly is indeed the way to walk. Unaweza ukasema hivyo, au ukasema slow but sure, ukawa umemaanisha polepole ndiyo mwendo. Kwa hiyo utatafuta mojawapo. Polepole ndiyo mwendo. Slowly is indeed the way to walk. Slowly is indeed the way to walk. Polepole ndiyo mwendo. Au utasema slow but sure. Kwa hiyo utachagua mojawapo kusema hapo, useme slowly is indeed the way to walk, au ukasema slow but sure. Kwa maana hii inajitegemea na hii nyingine inajitegemea. Kwa hiyo utachagua mojawapo kusema, kwa maana polepole ndio mwendo. Kwa hiyo unaweza kusema slow but sure ukamaanisha polepole ndio mwendo, au ukasema slowly is indeed the way to walk. Polepole ndiyo mwendo. Nadhani zote zitakuwa zina maana sawa. Tunakuja namba 20. Namba 20, uchungu wa mwana aujuae mzazi. Uchungu wa mwana aujuae mzazi. Uchungu wa mwana aujuae mzazi. The labor of childbirth is known to the mother. The labor of childbirth is known to the mother. The labor of childbirth is known to the mother. Nadhani umenielewa. Uchungu wa mwana aujuae mzazi. The labor of childbirth is known to the mother. Narudia, the labor of childbirth is known to the mother. Nadhani utakuwa umenielewa. Hizo ndio methali. Tunasema kwa Kiingereza tunasema proverbs, kwa Kiswahili tunasema methali. Lakini leo nimekuletea methali na misemo ya Kiswahili kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo haya ni muhimu sana kama unataka kuyajua vizuri, hata unapozungumza Kiingereza ukitaka kuyachomekea hizi methali basi uyajue kama ambavyo nimekuelekeza. Nadhani utakuwa umenielewa, na kikubwa kabisa ni kuzingatia kwamba jinsi gani unaweza ukazisoma vizuri kabisa. Narudia kwa Kiingereza haraka haraka ili uweze kukumbuka.
Haba na haba hujaza kibaba. Little by little fills up the measure. Damu nzito kuliko maji. Blood is thicker than water. Shukrani ya punda ni mateke. The gratitude of a donkey is a kick. Ahadi ni deni. A promise is a debt. Tunakuja ulimi hauna mfupa. The tongue has no bone. The tongue has no bone. Macho hayana pazia. The eyes have no curtains. Namba 7, sikio la kufa halisikii dawa. A deaf ear will not be cured with a medicine. Tunakwenda namba 8, kulea mimba si kazi, kazi kulea mtoto. It's not hard to nurse a pregnancy, but it is hard to bring up a child. Nadhani umenielewa. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. As you bring up the child, so she will be. As you bring up a child, so he will be. Nakuja namba 10, milima haikutani lakini binadamu hukutana. Mountains do not meet but people meet each other. Haya, tunakwenda namba 11, maji yakimwagika hayadhoreki. Unaweza kusema kwa aina mbili. Don't cry over spilt milk, ukamaliza hapo, au ukasema if water is spilt it cannot be gathered up. Nadhani unaweza ukatumia mojawapo. Tunakuja namba 12, kuishi kwingi kuona mengi. To live long is to see much. To live long is to see much. Haya, kidole kimoja hakivunji chawa. One finger cannot kill a louse. Aya, tunakuja namba 14, jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. A matter of which you are ignorant is like a dark night. A matter of which you are ignorant is like a dark night. Nadhani utakuwa umenielewa. Penye nia pana njia. Where there is a will there is a way. Where there is a will there is a way. Tunakwenda namba 16, penye wengi hapaharibiki neno. Where there is a gathering of people nothing goes bad. Where there is a gathering of people nothing goes bad. Nakwenda namba 17, sikio halilali na njaa. An ear does not go to sleep hungry. An ear does not go to sleep hungry. Namba 18, desire first, death afterwards. Tamaa mbele, mauti nyuma. Desire first, death afterwards. Nadhani umeelewa. Tunakuja namba 19, polepole ndio mwendo. Slowly is indeed the way to walk. Slowly is indeed the way to walk. Polepole ndio mwendo, au utasema slow but sure. Polepole ndio mwendo. Ya mwisho tunasema uchungu wa mwana haujuaye mzazi. The labor of childbirth is known to the mother. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Mimi naitwa Teacher Mengi, napatikana YouTube. YouTube ukiandika Mwalimu Mengi utaona video zangu. Kikubwa ni kuzifuatilia hizo video za advance, zipo za beginners na intermediate, zote zipo. Karibu sana, asante kwa kunisikiliza. Thank you.